Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatoki mtu nyumbani kwake akaenda msikitini, kilichomtoa nyumbani kwake ni kwenda kujifundisha au kufundishwa. Amekwenda kufundisha au amekwenda kufundishwa, yani kaenda kujifunza. Basi mtu huyo anaandikiwa thawabu za hija na umra, kama mtu aliyekwenda hija na mtu aliyekwenda umra. Lakini si hayo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majtamati qaumu fi baiti min buyutillah, hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, wakawa yatadarasuna kitaba Allahi bainahum, wakawa wanajifundisha baina yao kitabu cha Allah tabaraka wa taala, illa nazalat alaihim rahma. Jambo la kwanza, rehma za Mwenyezi Mungu zitawashukia. Wahafatuhumul malaika, na malaika watawazunguka. Hafatuhumul malaika, malaika watakaa hapo, kwa sababu kuna malaika kazi yao wametumwa na Mwenyezi Mungu kwenye vikazi vya elimu tu. Hafatuhumul malaika, malaika watasongamana hapo. Sio malaika watakuwa wengi, watatengeneza kivuli kama kuna jua. Lakini si hayo tu, hao malaika watapandana, yani malaika watakuwa matabaka mpaka watagonga mbingu, namna walivyokuwa malaika wengi. Lakini hawaishii hapo tu, watawaombea msamaha wale ambao wako kwenye hilo darsa, ambao wamekaa katika darsa wanajifundisha. Kwa hiyo wacha wewe uje hukuelewa jambo moja, hukutoka nalo, lakini kile kitendo cha wewe kuwepo, rehma za Mwenyezi Mungu zinakushukia, malaika wamekuzunguka na wanakutakia msamaha kwa Mola. Sasa kuna fadhila kubwa kuliko hiyo? Hakuna, hakuna. Kwa hiyo darasa popote ilipo, popote ilipo, madhali inafundisha qala Allahu wa qala rasulu, hilo ni darasa, na we tenga muda kwa ajili ya kuhudhuria.